Yes, karibu sana. Hii ni Ayo TV kwa mara nyingine tena. Hii ni Ayo TV exclusive by the way. Ama sio? Wewe ambaye unanitazama hivi sasa, nikikuuliza swali dogo tu kwamba una uwezo wa kula kiasi gani cha chakula, nadhani kidogo inaweza kukupa changamoto eh. Sasa taarifa ikufikia kwamba Ayo TV exclusive imetembelea sehemu moja inaitwa Tambukareli, sehemu moja Mwanza, na inasemekana huu mtaa kuna jamaa ambaye ana uwezo wa kumaliza ama kula mwenyewe kiasi cha kilo 1 ya chakula. Ikoje? Ni kwenye exclusive interview na Ayo TV. Tayari Ayo TV imefika mgahawani, yani ama kwa maarufu watu wanaita kibanda umiza. Mama, shikamoo.
Marahaba, jambo nzuri za kazi, nzuri, niko vizuri tu.
Habari yako? Za hapa. Mko vizuri kabisa eh? Asante sana, tumewatembelea kidogo leo.
Karibuni sana.
Sawa sawa. Dada ujambo eh? Bwana, inakuwaje mzee? Kama kaa. Aha, mtu mzima.
Niambie niambie.
Inakuwaje mzee?
Eh bana poa.
Uko fresh kabisa?
Shwari bana, mambo shwari.
Mambo yanaendaje? Sawa sawa. Hii ni Ayo TV exclusive, kama bado unaendelea kututazama by the way, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo ili kukuletea matukio kama haya, au sio, na mengine mengi. Sasa taarifa ambayo nilikuwa nimekuambia mwanzo kwamba hii sehemu kuna mtu ana uwezo wa kumaliza chakula kiasi cha kilo 1 mwenyewe. Pengine ukisikia hii inaweza kukustua kidogo, sijui kwa chapati ama ikoje kwenye vitu vingine. Niko naye kwenye exclusive interview na Ayo TV. Acha tupige naye story kidogo tusikie anawezaje kula kwa namna hiyo. Yaani unajua ni kipaji eh? Sio kila mmoja anaweza kufanya. Brother, uko fresh?
Freshi.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Jembe.
Jembe. Okay, yani Jembe ndo jina ambalo ulipewa na wazazi ama ni jina lako ambalo?
Jembe hilo nilipewa tu kwa sababu kutokana na uwezo wangu mimi mwenyewe.
Au sio? Sasa una umri gani sasa hivi?
Kwa sasa hivi na miaka 30.
Okay. Oho. Sasa hebu niambie, wewe ulijitambuaje kwamba una uwezo wa kula kiasi kikubwa?
Yaani niseme Mwenyezi Mungu ndo alinipa kipaji hicho.
Au sio?
Mara nyingi sana nikaga naenda hata kwa ndugu, hata kwa mamangu mdogo, chakula kinakuwa ni kidogo.
Okay.
Unaona, chakula labda kimeandaliwa pale labda kilo 1 au kilo 1.5.
Okay.
Ile familia ina watoto hata wanane. Kwa hiyo pale nikigusa tu nakuwa sishibi. Kwa hiyo hapa inabidi sasa nienda hata kwa mamangu mzazi, yaani mwenyewe ndo nafika napika kile chakula cha kushiba.
Au sio? Okay. Sawa, una uwezo wa kula kiasi gani? Yaani kikawaida. Tukianza labda na asubuhi, yani unaweza kunywa chai ya labda kama ni chapati ngapi hivi?
Niweze nikamaliza chapati 10 au 12
Okay. Kwa wakati mmoja.
kwa wakati mmoja.
Hapo kuna okay, sawa. Na mchana inakuwaje? Yaani uwezo wa kula ukoje kwako?
Yaani nikishamaliza kunywa ile chai, yaani saa 6, saa 7, saa 8, naweza kilo ya wali, yaani wali kama wali huwa namaliza kilo.
Mwenyewe.
Mimi kama mimi namaliza kilo.
Inakuwa na mboga gani au haijalishi?
Yaani si unajua haya maisha yetu ya kuungaunga, labda naweza nikaandaa tu nani mchicha pale, mboga za majani majani pale,
Okay.
narekebisha tu fresh pale au na kachumbari tu kwa mbali.
Oho. Na ugali?
Ugali naweza nikamaliza, kuna kipindi nilikuwa namaliza kilo. Naona kama niko fresh, kuna kipindi robo tatu namaliza.
Okay. Da, bana. Kwa hiyo tukisema kwamba hapa tukuandalie chakula, unaweza kukimaliza?
Chakula nakimaliza.
Kweli.
Uwezo ninao kabisa.
Kabisa. Okay. Aya, huyu ndio anaitwa Jembe, maarufu kwa jina la Jembe. Yeye anakwambia yani kilo 1 kwake sio kitu. Umeona eh? Kwa hiyo acha tufanye hivyo tuone. Ni kweli anaweza kumaliza kilo 1? Endelea kukaa na Ayo TV. Aha.
Tukupe kijiko au kuna ushi?
Hamna mikono.
Maharage yamenyooka sawa sawa, sio mchezo.
Bana. Hii noma hii mzee.
Hii mikono waga inanipengua.
Au sio? Kijiko yani unaona kama uelewi yani, wanakusumbua au sio? Wanakupotezea muda eh.
Wananipotezea muda.
Bi mkubwa kashatuandalia, kamwandalia jamaa. Hii ni kilo 1 imepimwa kabisa. Sasa sisi tuko hapa tuone. Ulishawahi kwenda kwa ndugu akakufukuza kutokana na wewe unakula sana?
Nimeshawahi kwenda kwa ndugu, tulishindana nani kwa ajili ya msosi, labda Mne kaemelea labda kilo 1. Tukashindana mara siwezi kukuongeza bana, huu unabakia wa chai.
Au sio? Da, hii ilikuwa ni kwa nani?
Kwa dadangu mimi anaitwa Mwanne.
Ah.
Tulishindana ni
Okay.
nilipisha tu. Na chai umesha nani umeshaweka?
Unauliza na nini?
Nani? Pita chai.
Ah, okay. Kumbe ulitakiwa uwe na chai pia. Sema tu unataka tukulete chai.
Anipe chai.
Mama bana, mama muuza tupatie chai. Kiasi gani au utakuwa unajipimia mwenyewe?
Aweke tu thermos hapa.
Aweke chupa hapa.
Nitamsumbua.
Au sio?
Nitamsumbua.
Mama, hii chupa ina uwezo wa kubeba vikombe vingapi?
Hii chupa naona ina uwezo wa kubeba vikombe 12 lakini.
Sasa na jamaa akipiga yote hii anapiga kilo 1 na vikombe 12 vya chai. Si ndio eh? Haya bana, wewe endelea mzee.
Haina noma.
Na ilishai kutokea mtu amekualika nyumbani kwake kwamba mwende mka labda mkapike au kuna chakula ameandaa ukamkatalia kwa sababu ameandaa chakula kidogo?
Nilimkatalia kwa sababu gani? Mimi mwenyewe kula kwangu yani mpaka nikashibe, nitakuwa nimekula sana chakula kingi. Kwa hiyo ni kama
Ye alikwambia ameandaa kiasi gani?
ni kilo 1, nikamkatalia.
Da, kwa hiyo mtu akikualika kwako inabidi ajipange.
Ajipange kweli. Yaani ajipange hasa. Unajua kwa sisi ambao sana sana hii ngozi nyeusi.
Endelea kula eh?
Hii ngozi nyeusi. Yaani haki na lawama. Kwa sababu mimi mtu amenikaribisha kwake. Yaani wamekanikaribisha lakini mtaani huko ataweza tena kunisema jamaa anakula sana.
Okay.
Lakini sasa mzungu, yaani mzungu kama kwa mfano mimi anipite nakula hivi. Yaani hapa nakuamini agudi kabisa.
Au sio?
Ndo anawapenda sana watu ambao nakula sana.
Okay. Hivi karibuni umewaza kwamba utaoa?
Alishawahi kunikimbia nani katikani kuzunguka zunguka nani mtaani gengeni. Nikapata mwanamke. Nilipopata mwanamke, unajua sisi nakulaga sana, ni kama kula nakula sana. Sasa mwanamke akasemaje? Mimi siwezi kuwa napika mpaka ni nani ugali mkubwa.
Okay.
Mimi nikamwambia tatizo lako wewe mama nini sasa? Kila kitu mimi naleta, sijui mchele, sijui unga mimi naleta. Wewe kazi yako epika. Dem nilipofika tu ndani sikumkuta mwanamke.
Au akakimbia.
Yaani nilikuta tu chumba ndio kinanikaribisha.
Kwa hiyo sababu ya mwanamke ambaye ulikuwa naye kukukimbia ni kwa sababu ulikuwa unakula sana.
Nilikuwa nakula sana.
Okay. Sawa.
Mimi nimekula chakula kilo 1. Kilo 1 na vikombe 8 vya chai. Kilo 1 wali na robo ya maharage.
Sawa. Utaweza kuamka kweli kuinuka?
Hapa nanyanyuka fresh tu. Naona hapa fresh kabisa. Niko good.